Hodi hodi, naingia mlangoni, nimeingia. Mambo zenu, sema na Fema,
Paza sauti yako.
paza sauti yako.
Sema na Fema.
Mbona wengine mmenuna eh? Au ndo kawaida yenu eh? Hapana, jipigeni makofi kwanza. Aha, wapigeni makofi walimu waliojitoa kwenye hatua hii kuwa na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mnakuja kujifunza na kupata yale ambayo mnastahili kuyapata. Wapigeni makofi walimu wenu. Nipigeni makofi na mimi niliokuja hapa kuja kuwaona. Nipigeni makofi. Haya, mimi kwa majina naitwa Bernard Ngwalo aka Bwana Ishi, kwa wale wahenga ambao mlikuwepo kipindi cha nyuma kabla ya kuzaliwa. Kweli. Kwa wale wahenga wananifahamu, kwa nyinyi vijana nafikiri wengi hamnifahamu. Nilikuwa na ongoza vipindi vya TV kipindi cha nyuma, Fema TV Talk Show, Ruka Juu, lakini kwa sasa mimi ni mratibu wa klabu za Fema mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ikiwemo Mbeya, Iringa, Songwe, Ruvuma na Njombe. Hiyo ndio mikoa yangu wanaisimamia klabu za Fema. Tumefurahi sana kwa ujio wenu kuja hapa, na naamini baada ya kumaliza tour kuna kitu mtakipata, si ndio? Mmejiwekea haya malengo kwamba baada ya tour hii lazima nipate kitu. Wangapi wamejiwekea malengo? Hapa nyosha. Mbona mmeonyesha tu hivi? Kwa hiyo wengine hamna malengo yoyote na hii tour, yaani nimekuja tu kushangaa magorofa, si ndio? Wewe unatarajia nini kupata nini katika tour hii? Wewe unajua kwamba nimeweza tour. Lakini katika tour hii nataka kitu fulani, kitu fulani kwa sikijui, lakini kwa kupitia tour hii naweza nikaelewa kitu fulani. Kitu gani?
Nilikuwa natamani kujua mwaka ulioanzishwa.
Mwaka ulio Fema ilianzishwa mwaka gani? Na umepata jibu eh? Tayari eh? Roho yako imetulia sasa. Unajisikia amani sasa. Mwingine ulikuwa unatamani nini katika hatua hii?
Mimi nitamani kwamba nataka nione jinsi gani nani shirika la klabu ya Fema jinsi gani inafanya kazi na changamoto gani ya huwa wanazipata.
Majibu umeyapata. Mwingine wa mwisho? Mwingine? Tamani kujua jarida liliandaliwaje na umepata majibu. Basi jambo jema. Nafikiri kila mmoja ana kitu chake. Na kupitia hatua hii naamini kila mtu atapata kile ambacho alikuwa anakihitaji kukipata, sawa? Isiwe naongea sana, chai yenyewe bado hatujanywa hapa na nini, na mimi napenda sana kunywa chai na sambusa. Sio nianze kuonja? Nianze kuonja? Hapana, nishakunywa hii kwa ajili yenu. Nafikiri mengi wamezungumza, si ndio? Waliotangulia wana Femina wamezungumza. Kwa yale ambayo mmeambiwa, basi naomba myafanyie kazi. Lakini ningependa kuwakumbusha kwamba pamoja na yote tu wa kuwa kwenye klabu, lakini lengo namba moja ni nini? Ufaulu, si ndio? Kwa hiyo nawahamasisha tena, nawatia tena moyo. Kwa hiyo kila mmoja hapo, kila mmoja hapa mlipo jiwekee malengo. Lengo namba moja iwe ni kupata division 1. Lengo namba 2 kupata division 1. Na lengo namba 3 ni division 1. Sawa? Tuseme kwa pamoja, lengo namba 1.
Kupata division 1.
Kwa pamoja. Lengo namba 1.
Kupata division 1.
Lengo namba 2.
Kupata division 1.
Lengo namba 3.
Kupata division 1.
Jipigeni makofi.
Na ukipata zero utakuwa umefanya nini?
Asanteni sana.
Umekula mtaji wa duka, si ndio eh? Ukipata 4 umekula sawa jamani. Kwa hiyo kile unachokifanya jua Wewe una duka na hilo duka linatakiwa kuendelea kubaki wazi na litengeneze nini? Faida. Sawa? Haya jamani.
Haya, asanteni. Karibuni sana.
Haya, mpe makofi yake. Maliza na miguu. Good.
Asante.